Taa inaweza ikawaka, lakini ukiifunika kitambaa haitaonyesha. Kwa hiyo kuna tabia ambazo watu wanazo zinawafanya watu wao, mtu aseme huyu ni mwanamke mzuri sana, lakini tatizo ana kisirani. Ushanielewa? Kama hiyo ni tabia yako, watu wanakuambia wewe una kiburi, watu wanakuambia wewe una hasira sana, watu wanakuambia tatizo wewe ni mpole kupita kiasi, watu wanakuambia, na wewe unajiona kuna tabia tu kila eneo ukitaka inasimama, ndio inayoharibu mipango yako. Kuna mama moja, binti actually, aliniambia mimi na tatizo, nina bahati sana kuolewa, lakini kila nikiolewa, nikiingia kwenye ndoa, nikikasirika, mimi mwenyewe naamua, nabeba kilicho changu, naondoka. Na wakati huo naongea naye mimi yuko kwenye ndoa ya 5. Sasa fikiria kwa nini wanamuoa? Wanaiona ile thamani, lakini wakitesti mitambo si ndio? Kuna tabia iliyowekwa na Ibilisi ili huyu mtu asifikie lengo la kuolewa. Sasa hili ni tatizo, lipo kwa wanaume, lipo kwa wanawake, lipo kwenye ajira, lipo kwenye mipango, lipo kwenye future za watu. Kwa hiyo kinachoweza kupelekea maisha yako yafike kwenye, yaendelee kujengeka na kujengeka na kujengeka ni tabia. Lakini thamani ndio inaovuta yale mafanikio, inakupa fursa. Namna gani umaintain ile fursa uliopewa? Sasa tabia ni adui mbaya sana kwenye maisha yetu, na hii lazima watu wajue. Ndio maana Mungu analeta roho against roho iliyo ndani yako. Unajua kwa nini Biblia inasema Mungu alimtia mafuta Sauli, alafu akasema roho ya Mungu itakuja juu yako na utaanza kunena, utabiri kama manabii wale watakavyotabiri, nawe utageuza, utakuwa mtu mwingine. Maanake kuna tabia nyingine itaingia ndani yako. Hii ndio itakuwa tabia yenye sifa ya ufalme wako.